Lion. Mimi ni mzaliwa wa Butula, Busia County, msemaji wa jamii ya Mluhya. Nataka niseme hivi. Hii mada ya watoto ambao waliungulia hapa Utumishi. Mimi nataka niambie Danstan Omar, wewe ni kama si mzazi, na kama mtoto wako angepatikana miongoni mwa watoto wamekufa, sidhani kama ungeongea mambo yenye umeongea leo. Hiyo mambo yenye umeongea Danstan Omar, unafaa uende ujiite mkutano, ukae chini, ujiulize akili yako iko sawa? Wewe uko after pesa. Maana kila mzazi au watoto 9 wenye wameshikwa, unaitisha kila mzazi milioni moja moja ndio kesi ianze. Maanisha wewe ni tumbocrat. Nyinyi ni wale ambaye hamuangalii muone kuna watu wanalia hapa nje. Watoto 16 kupoteza uhai. Ng'ombe ingine inakuja kuanza kusema hapa ati kesi itupiliwe. Mimi nataka niseme hivi, hiyo sio vizuri. Na sidhani kama kuna Mkenya anaweza kubaliana na mambo ya Danstan Omar. Maana Danstan Omar ni yeye anafanya kazi ya kulipwa, anataka pesa. Anataka pesa. Sasa hii Wakenya wanalia, kina mama wanalia. Wamepoteza watoto 16. Unajua hapo kuna president, hapo kuna governor, kuna senator, kuna mwenye anaweza kwenda kufanya nchi ya nje. Watu hapo kuna mabilionea wenye wameungua. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mimi nina differ na Danstan Omar. Mambo ya kutuletea sijui article 31, article 31 sasa ni ya kuongea. Anakuja kutuambia ati Bill of Right. Bill of Right sasa hivi sisi tumeona watu wameshakufa. Mimi nataka niseme hivi, nyinyi maloya. Na hata mimi naitisha hata maandamano. Tunafaa twende maandamano tupinge mambo ya Danstan Omar. Sasa hivi wamama wanalia. Wamama wanalia. Na hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi. That's why mimi nasema viboko zirudishwe shuleni. Tukirudi kwa regime ya Kibaki, regime ya Kibaki wabunge wakalete mswada viboko zitolewe shuleni. Watoto wamekuwa wajeuri, watoto wamekuwa wakorofi, watoto wanapiga mpaka walimu, watoto wanachoma mashule, watoto wanaharibu. Mimi nasema nini? Mnakuja kutuambia nini? Mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, Rais wa Tanzania Suluhu Hassan alisema viboko wakuje wachapwe hapa Kenya. Na tunataka hizo viboko zirudishwe shule. Zirudishwe shule. Hao watoto wamekuwa wakorofi. Wamekuwa wakorofi zaidi. Kwa hivyo sisi hatuwezi kubaliana na mambo kama hii. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Wakenya kwa umoja, kwa sauti moja, tunafaa tumpinge Danstan Omar na hata tuingie kwa street tuandamane. Si watu wameandamana kwa sababu ya Ebola hapa nini? Si hapa Laikipia. Si wameandamana kwa sababu ya Ebola na haiko, hiyo ni hewa. Haiko, haionekani, lakini wameandamana. Na hii yenye inaonekana, yenye Danstan Omar yeye anaenda kusema ati CCTV zitolewe kwa madomo. CCTV zitolewe na unapata pale mashule ndio kuna mambo, unapata mwanaume analala mwanaume mwenzake pale shule, mtoto wa shule. Mwanadada anakiss mpaka mwanadada mwenzake pale shule. Na hizi CCTV ndo zinafunua siri. Na unakuja kutuambia nini? Mimi nasema Danstan Omar, we don't fear you. Hatukuogopi. Hata kama wewe ni lawyer. Kama sisi, si kama sisi. Sisi kama vile sisi tuko hapa hivi, hatuogopi kama hatuogopi mpaka Orengo. Tunamwambia, who are you Danstan Omar? Unacheza na uhai wa watoto. Mimi nasema huyu mtu, wewe Danstan Omar, mimi nasema nyinyi maloya kama hii ndio mnaenda kusomea, basi nyinyi ni kama mmechanganyikiwa akili. Na kila lawyer katika taifa la Kenya, hata Miguna Miguna ukiwa Canada, na najua yeye ndo anakosoanga maloya. Miguna Miguna, hii kufikie, inatakana ukosoe huyu Danstan Omar vibaya sana. Thank you.